Leo nataka niongelee kitu kimoja kizuri sana ambacho watu wengi sana na wazazi wengi sana tumekuwa tukikichukulia poa. Hiki kitu kinaathiri sana, na hivi karibuni nimepata kesi moja kubwa sana. Yaani short ni kesi ambayo inamuathiri huyu kijana kwa muda mrefu sana. Imekuwa ikimuathiri muda mrefu sana, na sababu kubwa ni shida imetokana na wazazi wake. Sasa hii inaweza katokea kwa wazazi wa pande zote mbili, wazazi wa eza wa kiume au wa kike au familia kwa ujumla. Hapa kitu nazungumzia kitu gani? Hapa nazungumzia jinsi mfumo wetu wa elimu ulivyotuweka na jinsi mpaka saizi tulivyo. Yes. Nashangaa sana huu mfumo ambao tunao, kwa sababu kama tumerithishwa na tumemezeshwa kwamba maisha yapo hivi. Tumemezeshwa kwamba maisha lazima mwanafunzi afaulu ndo aonekane yeye ana akili. Tumemezeshwa kwamba lazima baba akiwa anamuelezea mtoto wake jinsi alivyokuwa au mama jinsi alivyokuwa miaka hiyo shule, basi yeye alikuwa anashika namba moja. Kwa hiyo namba zingine alikuwa anashika nani? Hata kama darasani kuna wanafunzi wote wenye akili, yes, lazima hata kama wote mtapata division 1, lazima zitakuwa na utofauti. Kuta division 1 ya 7, sijui ya 8 mpaka ya 10 na. Kwa hiyo lazima kuwe na levels tofauti. Levels tofauti zinatokana na nini? Zinatokana na kila mtu ana kipawa chake, kila mtu ana kile kitu ambacho akikifanya anaonekana yeye genius. Baada ya kushangaa huku sasa, hebu turudi katika hii picha ambayo ni picha maarufu sana duniani, ambayo kila our education system jinsi ilivyokuwa, our education system. Kwa hiyo hapa kuna quote moja nzuri sana kutoka kwa mwanasayansi maarufu sana duniani, yeye anaitwa Albert Einstein. Mr. Albert yeye anasema kwamba Mr. Albert kwamba everybody is a genius, kila mtu yeye ni genius. Lakini kama ukimjaji samaki, na hapa tunamuona huyu hapa samaki, huyu samaki, ukimjaji kwa uwezo wake kupanda mti, tunaona mti, sawa, it will live its whole life believing that it is stupid. Kwa hiyo hapa anamaanishaje? Anamaanisha ukimjaji samaki kwa uwezo wake wa kupanda mti, ataamini katika maisha yake yote yeye ni nini? Yeye hana akili. Vile vile ukimjaji nyani kwa kupanda mti, yeye ataonekana genius. Kwa hiyo elimu yetu jinsi ilivyo ipo katika huu mchoro maarufu. Sikumbuki ulichorwa mwaka gani, lakini mchoro ni maarufu sana. Kwa hiyo huu mchoro unamaanisha hiyo siku ulikuwa na mkutano wa kijiji, na mkutano huo ulifanyika huko msituni au mwituni. Ulipokuwa unafanyika, mwenyekiti kama anavyoonekana hapo mbele akawaita wanyama wote. Kaita hapo kuna mbwa, kuna huyu anaita sea lion, kuna samaki, kuna tembo, kuna penguin, kuna nyani, kuna kunguru, kuna wadudu karibia, wanyama karibia wengi wengi tu wa makundi tofauti tofauti. Kwa hapo utakuta kuna tembo, pundamilia na wanyama wengine wengine. Kwa hiyo akasema for a fair selection, kwa katika huo mkutano akasema kwa ili mtu aweze kuchaguliwa kwenye kupata tuzo ya kuwa yeye ni genius, everybody has to take the same exam. Kila mtu atachukua mtihani ule ule, mtihani wenyewe ni upo. Please climb that tree. Kwa akawaomba hawa wanyama wote washirikiane, au kila mmoja wao apande huo mti. Akishapanda mpaka akifika juu, yeye ndo ataonekana yeye ni nani? Yeye ataonekana yeye ndio genius. Yeye ndo atachaguliwa kwa sababu yeye ndo ana akili kuliko wote. Sasa hiki kitu kimekuwa kikiendelea kwa muda mrefu sana, sio saizi, kwa muda mrefu sana, na watu wengi sana, vijana wengi sana wamekuwa disappointed katika maisha yao. Sababu kubwa ni hii. This is the same reason. Hii ndio sababu kubwa inawafanya hata vijana wengi sana waweze kujisikia vibaya katika maisha yao, either ya kusoma, ya kutafuta kazi, ya kufanya vitu vyote hivi. Elimu yetu ndio ipo kama huu mkutano wa wanakijiji. Elimu yetu inatulazimisha sisi watu wote, inatulazimisha watu wote twende wapi? Twende. Inatulazimisha sisi watu wote tupande mti. Namaanisha nini nikisema hivyo? Maana yake ni kwamba sio watu wote wapo vizuri kwenye mambo ya darasani. Ubongo wetu umetengenezwa tofauti. Si watu wote tupo vizuri kwenye kukariri vitu.
Sawa sawa na kusema. Kwa hiyo maana yangu nini nikisema hivyo? Maana yake ni kwamba watu wote tupo tofauti, tumeumbwa tofauti, tuna vipawa tofauti, tuna vipaji tofauti, tuna ubongo tofauti, tuna kila kitu. Ingekuwa dunia nzima watu wote tunafikiria pamoja, inamaanisha hakuna gari lingetengenezwa, hakuna ndege zingetengenezwa, hamna mtu angetengeneza stuli, hamna mtu angetengeneza. Kwa hiyo inamaanisha kama wote, kwa mfano labda wote tungekuwa wakulima, maana yake tusingekuwa tunafikiria hata majembe wala nini, tungekuwa labda tunalima kwa mikono. Lakini kuna majiniazi wakaja wakafikiria kutengeneza majembe ambao ni wahunzi. Kuna watu wakaja kufikiria kutengeneza viti ambao ni fundi seremala. Kuna watu wakafikiria kuja kutengeneza nguo ambao wao wana macho ya nguo ya kufiti mwili ambao tunaona hawa ni washonaji, madesigner. Watu wakuja kutengeneza viatu, wote nao madesigner wa kutengeneza viatu. Wakaja watu wengine wakaja kututengenezea vifaa, kwa mfano kama hiyo ndege. Lakini huyu mtu aliyekuja kutengeneza ndege huwezi kumwambia aende akalime.